Naam, mmoja wakati wa pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kwa kiduchu tu kwa ajili ya muda tuweze kumalizia tupate kujua je, ni yepi maeneo niliweza kufika, na kidogo tu nikaanzia katika eneo la Roysambu hapa jijini Nairobi. Nikasema acha tuanzie papa hapa Nairobi. Kuanzia eneo la Roysambu hapa jijini Nairobi, kuna kisa kimoja kilifanyika ambapo mzee mmoja ambaye mara nyingi huwa anasema kwamba ni vizuri kujiheshimu, ambaye hakujiheshimu akatoka tu pahali akaenda akapata dada fulani ambaye hamjui, na akaenda naye kwenye guest house moja. La kushangaza ni kwamba akiwa kule Roysambu tu, huyo dada naye alikuwa yule mzee akabeba suti ya huyo mzee. Ni mzee ambaye ana heshima zake, ana gari lake mzuri, ametuliza. Kwa hivyo ameenda pale, dada akabeba suti, akabeba pamoja na viatu, akaishia. Sasa huyu mwanaume atokaje kwenye room hiyo mpaka kwenye gari lake pale chini aende kula anakoenda? Na hata labda key za gari zilikuwa kwa hiyo nini? Kwa hiyo suti. Sasa hey, utajua hujui. Pwangu pata pwaguzi, wacha ajue. Ni vizuri kuwa mwaminifu kwa ndoa yako, wachana na mambo ya kuenda kutafuta tafuta viruka njia. Siku moja utajipata pabaya. Siku ya mwizi kushikwa ya 40 inafika. Kwa hivyo basi, your guess is as right as mine. Tuachie pale. Yaliyotendeka ni yapi? Tuachie pale. Ni eneo hapa Roysambu hapa jijini Nairobi. Nikatoka pale basi nikasema, wacha tuvuke tuangalie kwingine yepi yamejiri. Nikafika nikaenda mpaka kule inaitwa Soin, ni Soin kule Kericho. Na kule Kericho kuna jamaa mmoja ambaye samahani sana ndugu yangu ambaye basi alipatwa na jambo hili. Huyu ndugu ambaye aliweza ameoa na mke na familia yake vizuri, na akafika mahali kwa sababu ya COVID-19 akafutwa kazi. Na baada ya kuachishwa kazi ikaonekana kwamba hana la kufanya, kwa hivyo pesa hazipo vile zilivyokuwa. Lakini akafika mahali akapewa pressure na mke wake. Mke amempa pressure. Yeye anataka kama ni nywele vile alikuwa anaunda, aunde nywele vile alikuwa anaunda. Kama ni nyama kununua kwa nyumba, anunue kama vile alikuwa ananunua. Nyumba waishi ile nyumba vile ilikuwa ile ya bei. Hivyo tu. Kwa hivyo mama anataka status quo ibaki. Na huyu mwanaume hana kazi. Anamwambia mke wake haelewi. Kwa hivyo akafika mahali akashindwa afanyeje. Unajua kile alichofanya? Hey, wanasema mwanaume ni bidii. Kwa hivyo ilifika mahali akasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Kwa hivyo akafika mahali ikabidi ajifanye kwa akili punguani, akajifanya mwenda, akajifanya hivyo ili mke wake amuelewe. Yaani inafikia hapo, ladies surely. Yaani huwezi elewa mume wako. Yaani mpaka ajifanye akili punguani ndio muelewe. Hai, okay. Ilibidi mwanaume ajifanye ana akili tahira, akili imeharibika, ndiposa basi angalau aweze kutulia kwa boma yake. Maana hataki kelele za mkewe. Ah, really? Lazima ingefikia hapo. Haya, tafakari zaidi katika pita pita za kwangu. Niruhusu nimalizie katika eneo moja, nimalizie katika eneo moja la kule Makima Mwea. Nikafika kule Makima Mwea ambapo basi kuna jamaa mmoja, kisanga kingine tu, kisanga na visanga. Jamaa mmoja naye mwanaume tu mzuri ambaye amekaa kwa ndoa yake vizuri, akatoka wakati mmoja akaenda kuona wakwe zake. Na alipoenda pale hakuenda na watu wengi, akaenda na rafiki yake mmoja wawili hivi. Na alipofika pale kwa wakwe zake akaenda, wakakuja oh, mbona abruptly hivi, kwani kuna nini? Familia wa jambo? Akasema kwa sawa, ila tu nimekuja mnirudishie mahari niliyowalipa. Kamuuliza kwa nini? Turudishe mahali tuliolipa, tulishakula zingine na nini. Akasema hayo. Akamuuliza kwani msichana wetu ako na shida? Akamwambia hiyo msichana wenu nawarudishie, kisa na maana hanitimizii mahitaji yangu ya kindoa. Kwa hivyo kwa sababu hanitimizii mahitaji yangu ya kindoa, basi arudi kwenu mnipe pesa zangu na mahari na mbuzi ambazo nileta zote na kila kitu. Huyo jamaa alikuwa ako sawa? Ai, ulimwengu na mambo. Wazazi wanajioneanga mambo. Sasa sijui. Okay. Unaweza fanya surely? Ati rudisheni mahari niliyowapatia. Kama ni pesa wametumia? Ai, okay. Ulimwengu na mambo. Niachie pale mpendwa msikilizaji, ni katika zile pita pita za kwangu. Victor Mandala hapa. Shalom. Semezana nami pale. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM. Make sure chini hapa kuna neno subscribe. Kisha subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapa kando. Umuhimu wa hayo matatu, kusubscribe, click notification bell, alafu itakuwa vyema zaidi kwa sababu tunapoenda live ama tunapo upload chochote, bila shaka unakuwa notified kupitia kwa hiyo mail ambayo umeulizwa pale uweze kuweka. Na si lazima, kuna wale ambao wanaulizwa, wale ambao haulizwi, sawa. Kama umeulizwa, then email yako haiko active kwenye gadget ambayo unatumia, lakini kama iko active, Then huwezi ulizwa tena. Naam, na baada ya pale weka comment yako hapa chini. Je, huyu jamaa ambaye aliitisha mahari ako sawa? Haya, sijui, semezana nami pale tunapozidi pamoja, niruhusu basi make sure basi. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini, click thumbs up hapa juu, alafu copy the link and share. Na kuambia ulimwengu una mambo. Acha nirudi tukimalizia baada ya ku sign out. Wacha tumalizie upande huu mwingine tunapozidi kwa pamoja. Mungu akutende wema tunapoenenda pale. VMM kwenye Vijimambo. Naam. Bila shaka basi nashukuru sana wana team Facebook, team Twitter, team SMS. Naona watu wanazidi pamoja nasi, nashukuru sana. Kama Pastor Joel Muteithia wa Migwani Mwingi anasema uwe VMM umekamata atmosphere ya Migwani vinomare. Nashukuru sana mtumishi. Alafu mwingine anasema pita pita wazee wajiheshimu. Hapo kwa pressure ni ukweli cause wanadada nao hawaelewi mbona nao hawawezi tafuta kazi, wacheni uzembe. Helen pale anasema pia kina dada watafute kazi, wache uzembe. Naam. Bila shaka kumbuka saa 4 kamili utakuwa na mwenzangu Benson Mwanza kwenye kipindi cha kipindi kile ambacho nakipenda sana, kipindi cha Mixed Flavors. Alafu baada pale mwendo wa saa 10 utakuwa na dadangu kuna dadangu Caspin Oresi ambaye utakuwa pamoja naye, na hii leo atakuwa na mgeni ambaye basi ni kutoka kule nchini Tanzania, mwimbaji ambaye basi ameimba nyimbo ambazo basi wazijua zaidi. Kwa hivyo atakuwepo pale mida ya saa 10. Saa 1 jioni utakuwa naye Reverend Mvenge pale kwenye kumalizia malizia pale. Kwa hivyo basi Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, wana team Facebook, wana team Twitter, wana team wote kwa ujumla, nawapenda sana. Mungu awatende wema. Tuadiane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi usikose basi kujiunga na mwenzangu Caspin Oresi, ambapo basi nimekujuza atakuwa na dada pale anaitwa Sara Magesa. Sara Magesa, nimebaki na Yesu, ameimba hicho kibao. Kwa hiyo basi atakuwa pale mida saa 10 kwenye mavuno. God bless you hadi kesho, 7 day tusepetuke kwa pamoja. Nawapenda zaidi. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kwenye usalama cheo ni VMM Victor Mado Mandala. Hadi kesho, usicheze mbali. Naam, nashukuru sana kwa wote ambao basi wametune in. Mungu akutende wema. Nashukuru sana wewe kuzidi kwa pamoja nami. Make sure umeshare ujumbe huu. Weka comment yako hapa, lipi limekubamba zaidi. Nimeongea kuhusiana na eneo la hapa Roysambu ambapo jamaa alibaki kwa guest peke yake bana bila mavazi na hata kia gari imeenda. Vile vile pia nafikiria pia pesa zote zimeenda, so sijui fare alitumia nini, hata kama ni yatima alienda na nini sijui. Na vile vile pia kule Kericho ambapo basi jamaa ilibidi ajifanye akili punguani kwa sababu mke hamuelewi pale nyumbani, na jamaa amefutwa kazi bana. Sasa kabidi ajifanye akili punguani. Haya, na kumbe si kweli, ilibidi akakiri, alikubali hayo. Na vile vile pia si lazima tufike pale. Na vile vile kando na hayo pia nikafika kule eneo la Makima Mwea, kule Mwea ambapo basi jamaa mmoja alienda kwa wazazi wake, wakwe zake, kuambia pana, nirudishieni mahari kwa sababu msichana wenu hanitimizii haja zangu za kindoa, kwa hivyo mahari irudishwe. Unaweza ukafanya hivyo. Weka comment yako hapa chini, semezana nami. Comment yako hapa chini ya video hii nitakuwa vyema zaidi. Semezana nami. Umeandika write a comment, weka semezana. Alafu copy the link and share. Na kama umependa pia ujumbe huu, thumbs up. Nipe thumbs up, itakuwa vyema zaidi. Kuna thumbs up, una click tu, inakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo nimesema hivi, subscribe, click kwa neno subscribe ambayo iko hapa chini. Ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa chini na pia thumbs up. Victor Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Mungu akutende wema. Tuonane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Share, comment, subscribe, semezana nami. I love you all. Bye bye. Na tabia za kiajabu ajabu bana, ulimwengu na mambo.